Kwa ajili ya kutupa nafasi nyingine, na tunashukuru kwa wema na fadhili zake, na pia kutupa nafasi nyingine kuja kwenye sehemu hii ili kwamba tukaweza kushirikiana pamoja na wewe katika neno. Na tunakukaribisha sana katika studio zetu tunapoenda kushiriki neno, na ninaamini kwamba Mungu amekulinda, amekuhifadhi, amekupa neema na pia amekupa kibali ni kwa ajili ya ulinzi wake katika maisha yako. Kwa hivyo ningependa kukaribisha moja kwa moja tunapoingia katika neno siku ya leo, ili kwamba tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Kwa hivyo ilivyo kawaida yetu, kabla tujasonga sana, ni vema tuweze kuomba. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, pokea heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya majira haya. Bwana, tumeingia katika studio hii ili kwamba Baba tukaweze kushiriki neno. Tunaomba neema na fadhili zako zikaandame pamoja nasi. Heshima utukufu zikurudie, ukainuliwe milele daima. Bwana, ninaombea mtazamaji yule pamoja na msikilizaji yule, Jehova, enda Mungu kawabariki, ukawatende mema, waachilia neema na kibali. Mungu wetu, tunaposemezana, leta ufahamu wa ndani ni kwa ajili ya neno lako, kainuliwe na ukatukuzwe, na ni kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Naamini umesema amina mahali pale ulipo, kwamba Mungu amekulinda na amekupa neema na kibali cha kipekee katika majira haya. Kwa hakika neno limekuwa jema, na neno lenyewe ni Mungu ambaye kwa hakika anatuzungumzia ni kwa ajili ya maisha yetu na ni kwa ajili ya njia zetu, maana bila neno hatutaweza kusonga mbele. Bila neno hakuna jambo ambalo linaweza tendeka zuri katika maisha yetu, maana Mungu anavyozungumza katika kitabu cha Yeremia 1:12 anasema kwamba analifuatilia neno lake alitimilize. Kwa hivyo naamini kwamba wakati neno lipo katika moyo wako na katika maisha yako, ni kwamba Mungu mwenyewe anafuatilia neno lile, ni kwamba aweze kulitimiliza, ni kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya njia zako. Kwa hivyo jioni ya leo tunataka tena tufanye hifadhi iliyo njema katika mioyo yetu kuhusu neno la Bwana. Tulihifadhi katika mioyo yetu. Navyosema Zaburi 19 mstari wa 11 anasema kwamba natizama, nimelihifadhi neno lako katika moyo wangu ili kwamba nisije nikakutenda dhambi. Maanisha kwamba neno linapokaa katika mioyo yetu linatusaidia kutupa ile tunaita direction, ili kwamba tusije tukaenda kinyume na maadili ya Mungu ama kinyume kulingana na kusudi la Bwana. Kwa zile siku nimekuwa katika studio hii, mara mingi nimekusudia kukuambia kwamba nimependa sana maisha ya Daudi, maana Daudi majira mengi amekuwa kwamba jambo lolote analolifanya anaenda mbele za Mungu, anamuuliza Mungu, je, nifanye nini? Ni kwa sababu ya jambo hili. Kwa hivyo ukiwa unampenda Mungu na neno la Mungu likiwa katika moyo wako, kuna vitu hauwezi zifanya mpaka majira unapomuuliza Mungu na yeye aweze kukupa mwelekeo ulio bora. Na hiyo wakati unapofanya hivyo, ni kwamba Mungu mwenyewe anajitafutia nafasi katika moyo wako. Unavyompatia Mungu nafasi katika moyo wako, alivyo Mungu anaingia na anaanza kukupigania na kwamba anaanza kukutetea ni kwa ajili ya kila jambo. Kwa hivyo ujipe moyo na usonge mbele ni kwa ajili ya neno, na ujitie kwa mikono ya Mungu, kamwambie kwamba Mungu, wewe ndiye uliye mwema, wewe ndiye uliye mwaminifu, tegemeo langu lipo mikononi mwako na itakuwa salama. Anasema katika neno lake kwamba unaomtumainia ni sawasawa na miti iliyopandwa kando kando ya mito, kwamba hata kunapokuja na kiangazi miti ile haitaweza kunyauka. Kwa hivyo unapopandwa kando, unapokuwa katika neno, ni kwamba wewe ni mtu ambaye uliye katika kama mti uliopandwa katika kando mwa mito, na kwamba hata kama kutaja na kiangazi jinsi gani, wewe hautaweza kunyauka, maana neno la Mungu ndilo lililo na uhai. Neno la Mungu ndilo pumzi. Wakati ambapo unapoitegemea pumzi ile inakupa uhai, na neema ya Mungu inatawala ni kwa ajili ya maisha yako. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka tu tuende moja kwa moja kwamba tuweze kuelewa kulingana na mada ya siku ya leo ni kitu gani, ukaelewe ni kwa nini umekwama mahali pamoja kwa muda mrefu. Hata kabla sijaenda sana, naamini unaelewa katika kitabu cha Deuteronomy chapter 2 verse number 2, Biblia inasema naye Mungu akashukia wana wa Israeli kawaambia, tizama, mmesunguka katika mlima huu muda mrefu, na sasa yamefika majira mkaweza kufunja kambi.
Namaanisha jambo gani? Mungu hapendi wakati mwanadamu unapokaa sehemu moja sana. Nahitaji kwamba ukaweze kusonga mbele na uchukue hatua nyingine, wakati ambapo unapomwaminia Bwana ni kwa ajili ya kila jambo. Kwa hivyo nataka kushukuru Mungu ni kwa ajili ya nafasi ile, naposonga mbele na kwa neno, Mungu atayatenda yaliyo mema. Kwa hivyo fungu letu kuu tunaenda kusoma katika kitabu cha Waamuzi, na unaelewa kwamba kitabu cha Waamuzi, wakati unapofanya utafiti ndani, kitabu hiki hatujafahamu ni nani aliyekiandika, maana kimeandikwa punde tu baada ya Joshua kuaga, basi wana wa Israeli wakabaki wakiwa hawana kiongozi. Na pale basi ikafika majira Mungu akaona vema awalete wana wa Israeli katika mikono ya waamuzi. Na basi kitabu kile kikawa kimeandikwa ni kwa ajili ya majira yale kutupa mwelekeo. Na kwa hivyo tukaweze kusoma pale katika sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza tunapoteremuka. Neno linasema, ikawa baada ya kufa kwake Yoshua, wana wa Israeli wakamuuliza Bwana wakisema, ni nani atakayekwea kwanza kwa ajili yetu juu ya Wakanaani ili apigane na wao? Nashukuru Mungu ni kwa ajili ya neno lile. Neno limesema kwamba ilipofika majira yale wana wa Israeli walikwea ili kwamba wamuulize Mungu ni nani atakayekwea wa kwanza ili kwamba aweze kupigana pamoja na Wakanaani kwa niaba yetu. Kitu cha kwanza nataka uelewe ni kwamba vita ilikuwemo. Vile ambavyo nimekusudia kusema kila majira, nikasema kwamba ukiwa unaamini Mungu, vita ni pamoja na wewe ni kitu kimoja. Maana bila vita wewe utaweza inuka katika maisha yako. Katika maisha yako unahitaji vita, na vita wakati inapokuja inakutia nguvu na unaelewa nguvu zako ziko wapi. Maana unapoangalia Daudi, kile ambacho kimeinua Daudi katika imani ni kwamba Daudi amepitia katika vita nzito, na katika kuandaliwa na kutayarishwa kwake ni kwa ajili ya ufalme uliokuwa mbele zake. Napoangalia Daudi kila majira ameweza kupitia ile ambayo tunaita vita. Maana vita katika maisha ya Daudi imekuwa ndiyo maandalizi mema yaliyofanyika katika maisha yake. Jambo lingine ni kwamba vita inakufanya unakuwa na moyo ulio mgumu wa kukabiliana na kila hali inayoonekana mbele zako. Na kwa hivyo nataka kumshukuru Mungu ni kwa ajili ya hiyo. Neno limesema ya kwamba nayo Israeli ikakutana, ikaulizana ni nani atakayeenda. Lakini ashukuriwe Jehova, maana hawajajiuliza tu katika mawazo, lakini neno limesema kwamba wakaitana wote, wakaenda mbele za Mungu, wakamuuliza Mungu, sasa na tufanye nini? Nashukuru Bwana, maana Mungu aliwanenea. Kwa hivyo jambo la kwanza, yale mambo ambayo huwa tunayapitia, nimekusudia kila majira kusema ni vizuri tukaulize Mungu, tufanye kulingana na malengo na kusudi la Bwana. Maana wakati unapofanya jambo lolote kulingana na kusudi la Bwana, haitakuwa kwamba alinakuwa na mambo mabaya katika mbele zako. Maana hata wakati itakapoharibika, utamuuliza Mungu kwamba nalikuuliza, ukanielekeza nifanye vile. Ni kwamba Mungu mwenyewe atanena pamoja nawe na atakupa mwelekeo ulio sawa. Kwa hivyo wana wa Israeli wakauliza, je, nani atakayeenda mbele zetu ili kwamba akaweze kupigana? Angalia hapa unaposoma neno hili ni kwamba hawajafika mahali walikuwa wanaenda, na pia wanaona pale mbele vita bado ingalipo. Sasa wanajiuliza iweje, ni nini ambaye itakayofanyika? Maana Kanaani wameinuka ili kwamba waweze kuwapiga vita. Wakaulizana ni nani atakayeenda mbele zetu. Kwa hivyo jambo la kwanza tunaona walitambua uwepo wa Mungu nao wakaenda mbele za Mungu ili kwamba wamuulize. Na ni jambo ambalo wastahili ujifunze ni kwa ajili ya maisha yako. Kuna mambo ambayo unayoyapitia, chukua muda, enda mbele za Bwana, muulize Mungu, nifanye nini ni kwa ajili ya jambo hili. Wakati unaponena na Bwana anakuelekeza kwa njia iliyo nzuri, na ninaamini mwisho unapata yaliyo mema. Unapoendelea katika mstari wa pili, Biblia inasema hivi: Bwana naye akasema, Yuda atakwea, tazama nimetia hiyo nchi mikononi mwake. Neno limesema kwamba naye akanena akawaambia, yani Bwana akasungumuza akawaambia. Ninashukuru Mungu kwamba wakati unapomuita anaongea na wewe, maana ni ahadi. Wakati unaangalia kitabu cha Yeremia sura ya 33 naye ni mstari wa 3, Neno linasema kwamba niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo magumu mazito usiyoyajua. Kwa hivyo majira walipomwita, naye akashuka kwao akanena na wao. Mpendwa, unisikilize, wakati ambapo unapomwita Mungu, Mungu hawezi kosa kukusikia. Mungu hawezi kosa kukuonyesha mambo ambayo umemwitia yeye ili kwamba ashuhudie kukuonyesha. Nashukuru Mungu ni kwa ajili ya nafasi ile ambaye Bwana tena akarejesha sauti kwao wakati ambapo waliponena naye, naye Mungu akarudisha sauti akawaambia, sasa sikizeni, enenda, wacha yule ambaye tunayemwita Yuda aende mbele ili kwamba akabiliane na wale, maana nimeshatia hiyo inji katika mkono wa Yuda. Nashukuru Mungu, unapoangalia Mwanzo ni kwa ajili ya historia ya Yuda. Wakati napoangalia historia ya Yuda, naposoma katika kitabu cha Mwanzo, sura ya 49, kuna neno ambalo linazungumzwa katika Biblia. Katika 49 mstari wa 8, neno linasema kwamba ikafika majira Yakobo akaita watoto wake ili kwamba aweze kuwabariki. Na majira ilipofika wakati wa kubarikiwa kwa Yuda, neno linasema naye Mungu anazungumza namna hii. Yakobo akamwambia Yuda, Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Inamaanisha nini? Yale ambayo yaliyosemwa katika Mwanzo, Yuda ameonekana kwamba kutoka kwa baba yake ameshabarikiwa. Maana baba akanena na Yuda, maana Yakobo akanena na mwanaye Yuda, akamwambia Yuda, Yuda, wewe ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa maadui zako. Inamaanisha amempa ushindi. Baba alishambariki mapema Yuda. Yuda anapobarikiwa inamaanisha hata uzao wake wote ulishabarikiwa. Maana Yakobo amenena na Yuda akamwambia Yuda, na wewe umebarikiwa na tena sana. Katika 9 hapo mahali tulipo, 9 inasema Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo. Na neno linaendelea kusema mwanangu umepanda, mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke ni nani atakaye muamsha? Pale kitu ambacho tunaona Yakobo mwenyewe amemtambua Yuda kama simba. Ametambua kwamba Yuda, kile kitu kilicho ndani ya Yuda ni roho ya ushindi. Yaani Yuda, wewe mikono yako itakuwa shingoni mwa maadui zako. Hakuna jambo ambalo adui zako watakaloweza kukutenda. Akanena pamoja na Yuda, akamnenea maneno yaliyo mazuri. Ni jambo ambalo ningependa ninene na wewe. Je, ni nani ambaye aliyezungumza baraka ni kwa ajili ya maisha yako? Nauliza tu jambo, ni nani tu ambaye aliyezungumza mema ni kwa ajili ya maisha yako? Maana ni vema atakayezungumza kwa ajili ya maisha yako. Maana tunaambiwa kwamba naye Yuda akabarikiwa pamoja na baba yake. Maana maneno baba aliyoyanena ndiyo ambayo yaliyokuja kusimama hata huko mbele baadaye. Jambo la kwanza nataka tutambue ni kwamba tutambue baraka zinatoka kwa wazazi. Anapotamka baraka ni kwa ajili ya maisha ya mtu, maisha ya mtu yule, hata na pale mbele kila ambacho kilichozungumzwa ni kwa ajili ya maisha ya mtu. Mtu hicho jambo huja kulifuata mtu yule hata na baadaye. Unapoangalia katika anga ile ni kwamba akanenewa baraka, ni kwamba akazungumziwa baraka, akanenewa kuelezewa ya kwamba wewe utakuwa kama simba, hakuna atakaye kupiga mawindoni. Wewe utanenewa. Wakati ambapo unaponenewa, let me tell you somebody, natamani ninene jambo hili, usidharau maneno watu wanazungumza kinyume na wewe. Usidharau maneno ambao watu unena, usidharau laana ambazo watu huzungumza, yale ambao watu wamezungumza. Ni vema kila majira, kama ni mabaya uchukue nafasi uanze kuyakanusha, maana maneno ya watu yana uhai katika maisha yako. Neno linasema hivi kwamba katika ulimi wetu Mungu ametia uhai. Naamini ni katika Proverbs 18:22 inasema, natizama katika ndimi zetu Mungu ametia uhai na tena ametia mauti. Wakati ambapo ametia uhai na mauti, inamaanisha lolote mwanadamu alisemalo, usipoangalia vema, kuna majira linakuja ni kutimia. Kwa hivyo jambo ambalo unastahili kulifanya ni nini? Kuna mambo ambao wanadamu yazungumuza. Unaangalia katika Yakobo, katika kizazi cha Yakobo, Yakobo Amewabariki watoto wake, amerudi kwa Yuda, amemnenea Yuda maneno mazito ambayo yaliyokuwa ya baraka na yenye ushindi, maana iliyoashiria kwa ajili ya maisha yake ya baadaye, ile ambayo inayokuja kwa maisha yako, iwe ni laana iliyozungumzwa, iwe ni baraka iliyonenwa, ni kwa ajili ya maisha yako, ile inaashiria maisha yako ya kesho, vile ambavyo yatakavyokuwa. Maana laana inaweza ikanenwa, haitaweza tenda jambo majira yale, lakini wakati unapoendelea kuishi unaona kwamba kila ambacho kilichonenwa kinaenda kinaanza kutimia, ni kwa ajili ya kesho. Nami nimekuja nikueleze jambo moja, nikuambie kwamba yale yaliyonenwa kwa wakati wako, ikiwa ni mabaya yaliyonenwa, una fursa njema ya kusimama ili kwamba uambie Mungu ninakanusha haya. Kama walizungumza kifo, uambie Mungu ninakataa. Kama walizungumza mema, mwambie Mungu yazidishe. Maana katika ulimi wako una uwezo wa kubariki, una uwezo wa kulaani. Katika ulimi wako kuna uwezo wa kuleta uhai na kuna uwezo wa kuua. Kwa hivyo inakuwa majira mema, uchukulie nafasi iliyo njema ilivyofanyika katika kizazi kile, kwamba wakanena tu, alipomnenea yale aliyoyanena yalikuja yakatimia. Na hata nami nachukua nafasi hii ili kwamba ninene pamoja na wewe kwamba wacha neema ya Mungu itawale ni kwa ajili ya maisha yako, kwamba wacha neema ya Mungu itawale ni kwa ajili ya njia zako. Mungu akufungulie malango, akutetee na akupiganie na akupe kibali na neema, kwamba wakati unapomuita ni kwamba wacha Mungu akusikie kwa uaminifu wa jina lake. Yuda akatumika na kizazi kile, na majira yale Yuda akaingia katika vita. Hebu tusome chini. Biblia inasema hivi: ndipo Yuda akamwambia Simeoni ndugu yake, kwea wewe pamoja nami katika kura yangu ili tupate kupigana pamoja, kwenda pamoja nawe katika kura yako. Basi Simeoni akaenda pamoja naye. Naomba nirudie pale. Biblia inasema hivi, mstari wa 3, ndipo Yuda akamwambia Simeoni ndugu yake, kwea wewe pamoja nami katika kura yangu ili tupate kupigana na Wakanani, kisha mimi nami nitakwenda pamoja nawe katika kura yako. Basi Simeoni akaenda pamoja naye. Namaanisha kwamba akaangalia, akatafuta mtu ambaye aliyeona sawasawa anaweza pigana vita pamoja naye kulingana na vile ambavyo alivyokusudia. Siku ingine nimekuambia nikakueleza mpendwa, ni vizuri uelewe marafiki zako ambaye anaweza pigana na vita ile ambayo nayo ipigana katika maisha yako. Inafaa uelewe ni nani ambaye anaweza kuwa, for example, a prayer partner katika maisha yako. Maana si kila mtu ambaye ana fit katika anga yako. Ni lazima uelewe ni nani ambaye unayetembea naye. Naomba tu niseme jambo moja. Unapoangalia katika maisha ya Jairo, Jairo alikuwa ni mfalme. Wakati ule unapokumbuka mtoto wake alikuwa mgonjwa na akamkimbilia Yesu. Yakafika tu majira, Jairo ameenda kwa Yesu. Alipoenda kwa Yesu majira yale, naomba tu niruke, naye Yesu akatoka pale akaenda naye katika nyumba yake. Unapoona mahala pale, neno linasema kwamba walipofika kwa nyumba ya Jairo, neno linasema naye wakaenda katika nyumba ya juu. Walipoenda katika nyumba ya juu, neno linasema Yesu akachagua watu walioingia nao katika nyumba ya juu ili kwamba akaweze kunena kufufuka ni kwa ajili ya mwana wa Jairo. Nataka uelewe jambo moja. Wakati Yesu anapoingia hakuweza kuenda na watu wote, maana umati ni mwingi uliokuwa mahala pale, lakini alichagua watu ambao alioelewa ni watu wa aina gani, akaingia na wao katika jumba la juu ili kwamba akaweze kunena uhai ni kwa ajili ya yule mtoto. Nami ninanena pamoja na wewe mpendwa, si kila mtu unaweza enda pamoja naye kila mahali, na si kila mtu unaweza ambatana naye kuwa kama rafiki ili kwamba aweze kukusaidia mahala ambapo unahitaji msaada, aidha katika maombi ama jambo fulani katika maisha yako. Maana watu wote hawana mioyo ambayo inalingana. Lazima uelewe marafiki zako ambao unaoenenda pamoja na wao, maana msaada wako unatoka kwa Bwana. Lakini jambo la kwanza unastahili uelewe ni watu wa aina gani unaotembea na wao. Maana unaangalia Yuda akaona kwa wana 12 ama kwa kizazi 12 katika nyumba ya Yakobo, akatambua tu atakaye nisaidia vita ni Simeoni. Nikawa ninawaza mbona Simeoni akachaguliwa? Napoangalia katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 34, nataka tuelewe tu kuhusu huyu jamaa ambaye anaitwa Simeoni. The book of Genesis chapter number 34. Kuna mambo ambayo Simeoni aliyafanya pale.
Tuyaelewe tu vizuri kwa jina la Yesu, na Mungu atatubariki kwa uwezo na neema yake, ukiwa unamtegemea Mungu na kumungoja. Katika mstari wa 25 Biblia inasema hivi: ikawa siku ya tatu walipokuwa wakiumwa sana wana wawili wa Yakobo, Simeoni na Lawi, nduguze Dina, wakatua kila mtu upanga wake, wakaujia mji kwa ujasiri, wakawaua waume wote. Unaona, wakati tunaangalia Simeoni huyu, Simeoni kuna majira dada yao ambaye tumemsikia anaitwa Dina, wakati ule amechukuliwa na akaweza kubakwa, na majira yale neno linasema na wao wakaingiwa na ghadhabu. Na unaangalia Simeoni kwa ajili ya ghadhabu na hasira akaubeba upanga, wakaenda wakatua mji ule, na neno linasema wakaua kizazi chote, maana hasira ikashuka juu yao. Wakati waliposhuka hasira juu yao, neno linasema na wao wakashuka na ghadhabu, wakafanya mauaji mabaya. Na je, ni nini baba yao aliyozungumza kuhusu ile? Unapoangalia katika 49 pale mahali tumekuwa, Mwanzo 49 mahali pale tumekuwa, naye ni mstari wa 5, Biblia inasema hivi: Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri, nafsi yangu usiingie katika siri yao. Umeelewa kitu cha kwanza? Baba yao Jakobo anajitenga na anakumbuka matendo yale waliotenda, kwamba Simeoni waliua, Simeoni walimwaga damu, naye baba yao anasema roho yangu isiwe juu yao, roho yangu isiandamane na wao. Nimekuja ninene pamoja na wewe, yale ambayo yanayozungumzwa ni jambo la muhimu yaelewe, maana tumeelewa Simeoni ni lipi Mungu ni lipi baba yao alinena juu yao. Ukiangalia Juda, ni lipi Juda alinena juu yao? Angalia pamoja pale, unapoangalia Juda amechagua na ameelewa kuna watu ambao walikuwa wanapigana vita, kuna watu walielewa vita ni nini. Wakati ghadhabu ilipotokea kwa nyumba yetu, hawa watu waliondoka na upanga wakaharibu anga fulani. Huyu Juda akaelewa kwamba naye amebeba baraka, naye Simeoni amebeba nguvu za mikono. Wakati huyu jamaa amebeba baraka na mwingine amebeba nguvu za mkono, wakaenda kwamba wakabiliane na wale maadui ambaye ni Wakanani. You need to understand who your partner is. Unastahili uelewe partner wako ni nani, uelewe qualification zake ni nini. Jambo lingine uelewe historia yake ni nini, maana unapoelewa historia ya mtu utakuwa na ujasiri wa kutembea na huyu mtu. Ukielewa kwamba kama mambo yanaweza tokea jinsi hii, huyu mtu ambaye niliye naye ana uwezo wa kukabiliana na maadui majira ambapo atakapoinuka. Usije ukatembea na mtu muoga, maana vita inapotokea na mtu muoga, hakika anaweza akatoroka akuacha matatani. Ni vizuri uelewe mtu ambaye unayetembea pamoja naye ni wa aina gani. Kwa wale walokole mnaonisikia, kama wewe ni muombezi, tafuta mtu aliye muombezi kama wewe, ili kwamba wakati mnapoingia katika anga ya maombi anaweza simama pamoja na wewe akaweze kuamini Mungu na akaweze kuomba pamoja na wewe. Maana ukiwa na mtu ambaye kwa hakika hawezi akaomba, hakika wewe hutaweza peke yako. Yamefika majira uelewe ni nani ambaye unayetembea na wewe yeye, maana yule ambaye unayetembea na yeye uhakikishe ni nini ambacho ni jema unaweza pata kwake. Maana usitembee na mtu bure, usitembee tu na mtu bure, maana unatembea na yeye ni nini unafaidi kutoka kwake, na wewe je unamsaidia nini? Hiyo ndio kitu cha muhimu. Usitembee na mtu ambao unatembea tu bure. Ni vizuri uelewe ni nani unayetembea pamoja naye. Nikawa ninawaza wakati mwingine kuna level tatu za watu mwanadamu unastahili utembee nao. Level ya kwanza ni kwamba lazima uwe na mtu ambaye anayekukuangalia ili kwamba wewe uweze kumshauri. Level ya pili, lazima ukuwe na mtu ambao unamuita tu ni colleague wako mwenzako ambaye mnaweza share naye kitu mkaweze kucheka naye. Level ya tatu, na mtu ambaye unastahili uwe pamoja naye katika maisha yako, unahitaji uwe na mtu ambaye aliye juu yako ambaye anaweza kukukemea hata akaweze kukuambia hapo mahali penye unaenda si salama. Those are the three levels za watu ambaye unastahili uwe pamoja na wao. Lakini angalia watu wengi hatupendi kukemewa, angalia watu wengi hatupendi kurekebishwa, angalia watu wengi hatupendi kuandaliwa. Ni kwa ajili ya mambo mabaya ambayo tumeyafanya ili kwamba tukaweza kurekebishwa. Napenda sana kitabu ambacho tunaita The Book of Proverbs, this chapter number 12 verses number 1. Biblia inasema hivi: mtu Aliye na hekima anapenda kurekebishwa, lakini mtu asiye na hekima apendi. Inakuwa ni upusi na upumbavu unaporekebisha mtu. Mtu ambaye hana hekima ndani yake, huyo mtu haezi kubali kurekebishwa. Kwa hivyo jambo la kwanza ni vizuri na inaongeza hekima na inaongeza maarifa wakati ambapo unaporekebishwa. Na ndio maana nimesema lazima uelewe katika maisha yako ni nani ambaye anaweza kukukemea katika maisha yako. Maana ninaamini hakuna mwanadamu aliye kamilifu katika dunia hii. Kila mwanadamu unahitaji somebody who is a little bit higher than you do, sajari akaweze kukuelekeza, akaweze kukukemea na akaweze kukuonyesha njia. Jambo lingine nimesema uwe na mtu aliye level yako. Jambo lingine nimesema uwe na watu wanaweza kukuangalia, ni kwa ajili ya msaada na kwa ajili ya maisha yako. Nikawa naambia mtu mahali tu, nikaeleza mtu jambo. Ukitaka kujua kwamba umekomaa na anga yako imekomaa, angalia wakati shida imetokea. Je, hata kwa nyumba yenu unaweza itwa tu ili kwamba utoe msaada wa hekima? Unaweza itwa tu hata utoe msaada wa maarifa, maana unastahili uelewe. Je, wakati nimeitwa ninaweza saidia nini? Na kabisa ukiona kama shida inaweza tokea mahali na wewe msaada wako huwezi hitajika, wakati mambo magumu yanatokea wewe msaada wako huwezi hitajika, ujue kwamba bado unahitaji uendelee kukomaa na unahitaji uendelee kukua, maana kukua katika maisha yako inakuwa ni kitu jema. Maana unapoangalia Luka 2:52 kuna neno linasema pale, neno linasema kwamba naye Yesu akaanza kukua. In the four dimensions ambazo Yesu alianza kukua, neno linasema akaanza kukua katika kimo, akaanza kukua katika maarifa, akaanza kukua katika favor ama kibali machoni pa wanadamu na machoni pa Mungu. Inastahili mwanadamu ukaweze kugrow, lazima uweze kukomaa, lazima ukubali kwa kukua. Lakini ukiona maisha yako hayakui, hayaendelei mbele, hayasongi, hayana tofauti, anza kuelewa kwamba kuna shida ambayo inaonekana kwa maisha yako. Kwa hivyo lazima uanze kukubali ni kwa nini uanze kukomaa. Maana wakati unapokomaa vitu zinaanza kubadilika katika maisha yako. Ndio maana tumeweka ile ujumbe tumeita, elewa ni kwa nini umekwama, elewa ni kwa nini stagnation katika maisha yako. Unahitaji ukomae, maana wakati unapokomaa kuna vitu zinabadilika. Na ninakuombea kwa jina la Yesu mpendwa ambaye unayenisikia, wacha Mungu akupee neema ya kukomaa. Ninasema wacha Mungu akupee neema ya kukua na kuinuliwa tena, mawazo yako yainuke, usonge to another level, ukapate neema na kibali kingine. Tusonge mbele, tuko katika mstari wa 4. Biblia inasema hivi, Yuda akakwea, naye Bwana, naye Yuda akakwea na Yuda akakwea, naye Bwana akawatia Wakanani na Waperesi mkononi mwao, nao wakapiga huko Bezeki watu 10,000. Kwa hivyo there was an assurance, ile kitu ambacho alichoambiwa, kile walichoambiwa, enda muwapige, maana wameshawekwa mikononi mwa Yuda. Hicho ndicho ambacho unaona Mungu anamwambia kwea, maana utakapokwea utaweza pigana na utaweza shinda. Nashukuru Mungu ni kwa ajili ya ushindi ambao ulioachiliwa mara pale. Wakati Mungu anaponena jambo, hilo ndilo ambalo hutimia. Nimekuja nikuambie jambo moja kwamba kila Mungu anachozungumza ni kwa ajili ya maisha yako. Nataka uelewe kwamba hicho ndicho ambacho kitu kinaweza kuja kutimilia, na uamini Mungu ni kwa ajili ya maisha yako. Ungoje sauti ya Bwana. Huenda kuna vitu ambazo watu wamenena. Napoangalia katika Yuda Mungu amemwambia enda upigane na maadui hao, ni maana nimeshawaweka mikononi mwako na wewe utaweza kushinda. Na neno linasema kwamba hiyo mstari wa 5, naye akapigana na maadui naye akapata kushinda. Nimekuja ninene na wewe ni kwa ajili ya jina la Yesu, hao maadui utawapiga na hao maadui utawashinda, maana neema ya Bwana na neno la Bwana liko juu yako. Wakati ambapo anapozungumza, anazungumza kama Mungu, maana neno linasema yeye si mwanadamu ili kwamba aje akajute wala akasema uongo. Anaposema ni ndio, inamaanisha ni ndio. Katika maisha yako wacha Mungu akutetee. Ni mambo magani hayo umetarajia ili kwamba ukaweze kuyatenda? Ninakuja kama mtume wa Bwana nikiwa nimebeba sauti ya Mungu, nikwambie kwamba katika hiyo hali ulio ndani, Jehova anaenda kukutetea ukiwa tu unamwaminia, na ungoje sauti ya Bwana usikie inanena nini, maana kile sauti ya Bwana inachonena ni kwa ajili ya maisha.
Yako. Hicho ndicho kitu ambacho kinaenda kutimilia katika jina la Yesu katika maisha yako. Umwaminie tu Bwana na umtegemee Bwana na umungojee Bwana katika hiyo hali, umsubirie Bwana, anaenda kukutetea na anaenda kukupigania katika hayo mazito. Umwamini tu Bwana, maana yeye ni Mungu, anaenda kuonekana kwa uwezo wake na neema yake. Katika mstari wa 5 Biblia inasema wakampata huyo Adoni-Bezeki huko Bezeki, wakapigana naye, nao wakawapiga Wakanani na Waperizi. 6 inasema lakini Adoni-Bezeki akakimbia, nao wakamwandama na kumshika, wakamkamata, wakamkata vianda vyake vya gumba, vya mkono na vya miguu. 7 inasema Adoni-Bezeki akasema, wafalme 70 waliokuwa wamekatwa vianda vyao vya gumba, vya mikono na vya miguu, waliokota chakula chao chini ya meza yangu, kama nilivyofanya mimi, Mungu amenilipa vivyo hivyo. Wakamleta Yerusalemu, naye akafa. Nataka nisungumuze mambo matatu pale. Jambo la kwanza ni kwamba jamaa huyu ambao umemsikia Adoni-Bezeki alikuwa ni mfalme katika nchi ile, na wakati ambapo vita imetokea, naangalia Adoni-Bezeki katika mstari wa mwisho huo wa 7, Adoni-Bezeki ni sawasawa anajuta, anasema chini ya meza yangu wafalme 70 wako pale wanakula na kuokota kutoka chini ya meza yangu. Nataka nikueleze kitu kimoja. Angalia jamaa huyu, hawa ni wafalme 70 ambao mwisho baadaye wako chini ya meza wanakula. Ni watu wangapi leo hii wamebarikiwa, lakini yale wanayoyapata ni machache sana katika maisha yao. Mbona hawa ni wafalme ambao wanastahili wakalie katika kiti cha ufalme, lakini unapata mwisho hatima yao iko chini sana na iko chini zaidi. Maana wanastahili wawe wafalme, wamesimamia nchi fulani, wamesimamia watu fulani, ni watu walio na fedha zao, lakini mwisho unaangalia hawa watu wameshikwa na wao wamewekwa chini ya mfalme Adoni-Bezeki. Na unaona anasema kwamba katika huo mstari wa 7 ni kwamba yale aliyoyatenda ni kwamba mwisho yameweza kumrudia yeye. Yale ambayo anayoyatenda mwisho yameweza kumrudia yeye. Na mimi nikanena wakati fulani nikakwambia mtu wa Mungu kwamba katika kitabu cha Galatia sura ya 6 mstari wa 7 neno nasema kwamba naye Mungu hadhihakiwi, kila apandacho mtu hicho ndicho atakachokivuna. Yale ambayo aliyoyapanda, tizama sasa analia, anasema ona yale ambayo niliyoyafanya sasa yamenirudia. Maana huo ni mshahara wa yale mabaya aliyoyafanya ndio ambao anaovuna. Nami nikakwambia wakati mwingine yale ambayo wewe unayapanda mpendwa, lazima utayavuna. Yale matendo yako unayoyafanya yawe ni mabaya, lazima utavuna mabaya. Ukiwa unayatenda mema utayavuna mema, na neema ya Bwana itatawala. Neno linasema kwamba uendelee kuwa mwenye haki na haki itakufuata kwa maisha yako. Maana yale Adoni-Bezeki aliyofanya, akateza wafalme 70, akawaweka chini ya meza yake, mara mingi wakawa wanaokota. Inamaanisha maisha ya uchochole, inamaanisha akawatoa katika mahali palipopakuwa pa juu, wakarudishwa chini. Ni watu wangapi leo wanaonisikiza majira haya? Huenda mahali waliko kuna level ulikuwa umefika, lakini kupitia uwezo wa mwanadamu wakaweza kukurudisha chini. Angalia, hawa ni wafalme ambao walikuwa wamefika the highest level, lakini unapoangalia huyu Adoni-Bezeki amewataka naye akaweza kushinda nchi zao. Na wakati aliposhinda akawadunisha maisha yao, wakaanza kuwa ni watu ambao wanaokota chini ya meza ya mfalme. Na ndio ile ambayo nimekuja nikueleze katika majira haya, ile ambayo iliyokatwa ni kwa ajili ya maisha yako, na wakaweza kushusha maisha yako. Tusimame tu na neema ya Bwana, tumwambie Bwana tawala tu, ili kwamba uweze kututetea. Ni kwa ajili ya kila jambo, ukarudishe, ukafanye restoration mahali ambapo tulimokuwa. Yesu akatende jambo na akaweze kukupigania, ni kwa ajili ya maisha yako. Naomba nikaendelea tu kidogo sasa. Hapo katika mstari wa 6 Biblia inasema lakini Adoni-Bezeki akakimbia, nao wakamwandamia na kumshika, wakamkata vianda vyake vya gumba, vya mikono na vya miguu. Mimi ninajiuliza, kati ambapo umesoma pale Biblia imesema kwamba Adoni-Bezeki mwenyewe aliposhika wafalme 70 aliwakata vidole vya gumba na akawakata vidole vya miguu. Naye wakati ameshikwa, kile kile ndicho kimemfanyikia. Amekatwa vidole vya gumba, amekatwa vidole vya miguu. Nataka sasa tufungue macho na kwamba tuanze kufahamu na tuelewe ni kwa nini wafalme alipokamatwa, kitu cha kwanza amekatwa vidole vya mkono na amekatwa vidole vya mguu. Nataka tufungue mawazo tuelewe ni kwa nini kwa wakati ule ilipofanyika vile, kwa jina la Yesu. Jambo la kwanza, napoangalia sababu kubwa iliyofanya wafalme wakaweze kukatwa vidole vya gumba ni sababu hii ambayo ninayoenda kuieleza. Napoanza vidole vya gumba katika maisha yako, wakati wowote unapoangalia vidole zako ama unapoangalia mikono yako ikiwa na vidole 10, we call you a complete man, ambaye kwa hakika umekamilika. Lakini unaposikia vidole zako zinaweza zikakatwa za gumba, inamaanisha you are so incomplete. Kwa hivyo kuna vitu huwezi zifanya kulingana na vile hali inavyokuitisha. Kuna vitu huwezi fanya kimakinifu inavyofaa. Sana sana tuambiane jambo tu la ukweli. Wakati wowote unapoona kidole cha gumba, kidole cha gumba linakusaidia wakati wowote unaposhika kitu, unaweza ukafunga kwa gumba, ukaweza ukashikilia vizuri. Lakini unaangalia wafalme wamapokatwa vidole, inamaanisha hata kushika wanaweza shika ndio, lakini vitu mingi zinaweza zikateleza. Na mimi nimekuja nikueleza jambo moja, ni kwa ajili ya gumba lile. Napoangalia jamaa hawa hawangeweza kushika jambo lolote, hawangeweza kushika kitu chochote kingeweza kuteleza katika maisha yao. Nami nimekuja ninene pamoja na wewe katika maisha yako. Huenda napoangalia katika hiyo hali, kiwa wafalme walikatwa vidole vya gumba, vidole vya gumba vingewalisaidia kushika hatima yao, zingewasaidia kushika maisha yao. Lakini unapoangalia vidole vyao vimekatwa na anga yao imeharibiwa. Sasa nimekuja ninene pamoja na wewe. Unapoangalia katika anga yako, kuna vitu ambazo zimekuja kwa maisha yako, hauwezi weza kuzikamata na ziweze kutulia. Ni maana wakati umeshika vitu mingi zinateleza. Jaribu kushika hatima yako, haiwezi ikatulia kwa mikono yako, maana kwa hakika inateleza. Ukiangalia mambo mengi, wakati unashika hali fulani inakuondokea tu. Ukianza biashara fulani inateleza kwa maisha yako. Ukiangalia mambo fulani umeyafanya kutoka pale mwanzo yameteleza kwa maisha yako. Ni nini ulioanzisha na mwisho hakuweza kufaulu? Inamaanisha iliweza kuteleza. Nimekuja nikuambie kwa jina la Yesu, kila ambacho kinakufanya wewe ni complete, inawe kwamba uweze kukamata kila ambacho kinastahili ukamate katika maisha yako na kitulie. Ninaomba kwa jina la Yesu ni kwamba Mungu aliye hai akaweze kukupa uwezo na neema ya kukufungulisha, ili kwamba anga yako ikarudi kuwa salama na hali yako iwe njema na katika maisha yako, ili kwamba uweze kukamata kila ambacho tunaita hatima yako, uweze kushika vema kile kilicho hatima yako na kufaulu kwako, uweze kushika iwe ni ndoa yako kwa njia iliyo salama, uweze kushika hiyo biashara kwa njia iliyo salama, uweze kushika hiyo huduma, ni kwamba kwa maisha yako isije ikateleza. Ninaomba kwa uwezo na neema ya Bwana Mungu akafanya urejesho, ni kwa ajili ya mikono yako, ni kwa ajili ya anga yako. Kuna vitu zimekuja kwa mikono, unaona zinateleza. Kuna watu wanapokea hata fedha katika mikono yao, nayo inapotea tu. Nimekuja ninene na wewe, Yehova akaweze kufanya urejesho kwa hiyo mikono. Unaposhika kitu, wacha kitulie, kiwe baraka kwa maisha yako, wacha kitulie, kiwe anga ya ushindi, ni kwa ajili ya maisha yako, mtu wa Mungu. Jambo la pili lililotendeka kwa wafalme, wakakatwa vidole vikubwa vya miguu. Ni kwa nini mfalme akatwa vidole vikubwa vya miguu? Napoangalia katika maisha ya mwanadamu kawaida, wakati vidole vyako vikubwa vya miguu, wakati wowote unapotaka hata na kukimbia katika mguu wako, hicho kidole kikubwa ndicho hukusaidia kuinuka katika mwendo wa haraka sana. Lakini unaona wafalme wakakatwa vidole vyao vya miguu. Nimekuja ninene pamoja na wewe, kuna vitu ambazo Katika maisha yako, ukiangalia mfalme amekatwa kidole cha mguu, ambacho ni kidole kikubwa, inamaanisha wameleta roho ya delay ni kwa ajili ya maisha yao. Kwa maana wakati unapokimbia lazima kidole hicho kikusaidie ili kwamba uende katika mwendo wa kazi, lakini ukiwa hauna stability haitakuwa kwa maisha yako. Kuna watu ambao mnaonisikia, vidole vile vya miguu vimekatwa kana kwamba mambo ambayo ungeweza kuyafanya hata kwa mwaka mmoja unapata yana delay, unayafanya in 10 years time. Kitu ambacho ulikuwa unastahili ukifanye hata na nusu mwaka unafanya miaka 20. Nimekuja ninene na wewe ile speed ambayo uliyostahili uende nayo, ninaomba kwa jina la Yesu Mungu akupe neema na afanye restoration kila ambacho unahitaji kukifanya ukifanye in the real time, na kwamba Mungu akupe neema ya kutosha. Wacha Jehova akupe restoration katika hatima yako, hayo mambo ambayo umeyatamania ukaweze kuyatenda kwa maisha yako. Wacha Baba afanye restoration, akupe uwezo wa mikono, akupe uwezo wa miguu, uende ushike hatima yako, uende katika mwendo ambao unaofaa, na ushindi na kibali kiwe katika maisha yako, na Mungu akutetee ni kwa ajili ya kila jambo. Ninaomba kwa uwezo wa Bwana, wacha nuru ya Bwana itawale ni kwa ajili ya maisha yako. Nami nimekuja nikueleze kila hatima ambayo mtu aliyo nayo lazima iwe na vita kwa maisha yake. Kila hatima yoyote ambayo inaonekana kufaulu lazima ipigwe vita. Na nimekuambia kutoka mwanzo, ufurahie na ushukuru Mungu wakati unapopita vita, maana wakati unapopita vita Mungu mwenyewe anakuandaa kwa ajili ya hatima hiyo. Wacha Mungu akupe neema, wacha Mungu akupe kibali, ushike hatima yako, uende kwa mwendo ambao unaofaa. Na roho ya stagnation tunakataa kwa jina la Yesu, na roho ya kukwama tunakataa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kuchelewa tunakataa, maana unapoelewa yale kulingana na neno, wacha Mungu akupe uwezo na akupe nguvu ya kwenda kwa mwendo unaofaa, na kibali cha Bwana kitawale kwa maisha yako. Ningependa kuomba na mtu mahala pale, kati nimefika mwisho mahala pale, penda kuomba pamoja na wewe na uamini Mungu ni kwa ajili ya uwezo wake. Sijui ni yapi unayoyapitia, sijui ni nini umechelewa ambao ulikusudia ifanyike kwa majira fulani, lakini haijawezekana. Nimekuja ninene na wewe katika majira haya, hicho kitu ambacho kimekusumbua, hiyo delay ambayo umeona imetendeka katika maisha yako, nimekuletea neno la Bwana. Maana neno la Bwana ndilo ufufuo katika maisha yako. Neno la Bwana ndilo linaweza leta restoration. Neno la Bwana ndilo linaweza leta ushindi ni kwa ajili ya maisha yako. Ulipokea neno hili na likaweze kukuinua. Katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32, neno nasema nao wataujua ukweli na ukweli utawatia huru. Na wakati unapoangalia John chapter 14 verse number 6, nao akauliza naye Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Kwa hivyo ukweli ndiye Yesu na Yesu ndiye neno. Wakati unaposoma Yohana 1 sura ya kwanza mstari wa kwanza unapoendelea, nasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno ndiye Mungu, na hilo neno lililo ukweli ndiye Mungu. Na yamefika majira upokee hilo neno, na unapopokea hilo neno ndiye Yesu, na neno hilo liwe baraka ni kwa ajili ya maisha yako, likufungulie njia na lizidi kukutetea ni kwa ajili ya uwezo na neema ya Bwana. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Bwana na kutukuza, pokea heshima na utukufu. Baba, nakushukuru ni kwa ajili ya neema ya yule ambaye amesikiliza neno hili, na yule ambaye Bwana amelitizama. Jehova, ninaomba kwa uwezo wako kaachilie neema na kibali. Mungu wangu, ukawatetee, ukawapiganie Jehova, ukaondoe roho ya kung'ang'ana, ukaondoe roho ya kuchelewa ni katika maisha yao. Natangaza amani, natangaza ushindi, natangaza kibali. Bwana tawala, wapiganie Jehova, watetee Mungu amani, waachilie ushindi juu yao wanapokuita Baba, ukawazikie, ukawatetee na ukawatendee mema daima, ukainuliwe, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Wacha Mungu akutende mema na Mungu azidi kukubariki na Mungu azidi kukutenda yaliyo makuu. Hadi pale, kwa majina naitwa Reverend Danvas Kaunda, tuko hapa Jua Kali Christ Foundation. Namba zetu ziko pale chini. Tutashukuru sana tunapopokea simu yako, na baraka za Mungu zikuandame ni kwa ajili ya uwezo na neema na kibali. Ubarikiwe sana. Shalom, shalom, hadi wakati mwingine. Neema ya Bwana, neema ya Bwana. Amen.